Wananchi hawa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka wa 85, kabla baba wa taifa hajaangaliwa kutoka madarakani, aliwapa wananchi hawa eneo la ekari 10,000 katika eneo la Oljoro, mashamba yale ambayo yalikuwa ni mashamba ya NAFCO. Mashamba hayo utaratibu ya kuyamiliki ulifanyika, na dokumenti inayofuata inaonyesha kukabidhiwa kwa shamba namba 1, namba 5 na 10 pamoja na namba 13, ambayo haya mashamba yalikuwa na ukubwa wa ekari 6654. Kwa hiyo katika hilo ekari 3446 zikawa zimemegwa na wajanja. Kwa hiyo sisi tukapata bahati ya kulimikisha tu haya mashamba ya ekari 6654. Lakini mwaka 2003 wanajeshi wetu ambao walikuwa wamepewa ardhi hiyo kwa makubaliano ya kupewa ardhi mbadala huko Oljoro, wakaja na kubomoa makazi yao ya wananchi ili waweze kuchukua ardhi yao kwa ajili ya matumizi ya ulinzi wa taifa. Baada ya hayo tuliendelea kubaki bila ardhi, na wengi wa watu unaowaona hapa hawana makazi mpaka tunavyozungumza. Tulibidi tuhamie kwa ndugu, tukajibana huko, ndiko hawa wananchi wanakoishi mpaka tunavyozungumza.
Kwanza, kwa namna yoyote, madai haya ni madai sahihi kabisa. Ni sahihi kutokana na jinsi mlivyowasilisha, ni sahihi kwa sababu wataalamu wangu wananiambia ni jambo ambalo linafahamika. Lakini jambo la pili, mniruhusu kwamba jambo hili kwa ukubwa huu nimelisikia leo, na itakuwa ni ajabu sana nikawa na majibu leo hii hii. Kwa mimi nitawaomba muamini kwamba malalamiko yenu yamefika kwangu na muamini kwamba nataka kuanza kuyafanyia kazi. Kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, kuna vikao vya bajeti vinaendelea pale Dodoma kwenye kamati za bunge. Hata mkuu wa mkoa yuko Dodoma. Kunaweza nikatoa ahadi hapa ambayo ikanishinda kuitekeleza kutokana na baadhi ya wenzangu wale kwenye serikali kutokuweza kupatikana kwa haraka. Lakini mimi nitachokifanya, nitawaomba ninyi wote wawakilishi wa kaya hizi 371 zilizoko kwenye orodha hapa, mwende mkapumzike, muendelee na shughuli zenu. Mimi nitachukua mawasiliano ya kiongozi hapa, afie mwenyewe itavyompendeza. Naweza kumuita Ijumaa, naweza kumuita Jumamosi, naweza kutengeneza utaratibu mwingine wa kumuita kukutana naye. Yeye akiona kwa inavyompendeza na jinsi nyinyi mnavyofanya kazi, kama na wenzake wawili, watatu, wanne, anaweza akaja nao. Halafu mimi nitajadiliana na wataalamu wangu, nitamuita kiongozi, tutashauriana, tutatafuta njia ambayo jambo hili litafika mwisho. Nia yangu mimi na maelekezo niliyopewa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha mambo ya watu yanafika mwisho. Sio vyema kumkuta mwananchi wa nchi hii ambaye ameweka serikali yake madarakani toka miaka 90 anazunguka, miaka 2000 anazunguka, miaka 2010 anazunguka, mpaka hii miaka 2020 anazunguka. Kwa mimi niwathibitishie nitalifanyia kazi na mniruhusu majibu yale ya kwanza na utatuzi na hatua tunazozichukua niwasiliane na kiongozi hapa, lakini najua na yeye ana njia ya kuwapata, kuwapa taarifa. Na hata leo mvosikia nakuja, mmeweza kupatana na kuja wote hapa, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo mniruhusu tulifanyie kazi, mniruhusu nifanye kazi kwa karibu na kiongozi, tushauriane, wataalamu wangu watanishauri. Pale nitapohitaji nguvu nyingine ya serikali nitazungumza na wenzangu kwenye serikali ili jambo hili liweze kupata utatuzi. Lakini kubwa, kwa niaba ya wizara yangu ya ardhi na kwa niaba ya serikali niwape pole, poleni sana. Lakini endelee kuwatia moyo na endelee kuwapongeza ninyi wenyewe na viongozi wanaowakilisha kwa kuendelea kupambana na jambo hili bila kuchoka. Hongereni sana.